Dozen Selection.
Unajua wale wanapenda mahusiano, nadhani mnafahamu, eh? Wanaamini sana katika mahusiano, katika muda. Mimi mwaka jana Masai alinialika Canada na nilienda kuona facility yao ya Toronto Raptors. Nilihudhuria mechi zao. Masai yeye ndo ali initiate ile global ambassadorship ya Drake. Ukiona Drake anashirikiana na Raptors, brain ile ilitengenezwa na Masai. Na ni balozi wa kwanza, global balozi wa kwanza wa NBA katika historia ya NBA. So wametengeneza kitu ambacho wanakiita OVO Nights. Kwa hiyo wana mix brand ya Drake na brand ya Toronto Raptors.
Okay.
Kwa hiyo kuna zile nights unakuta kwamba
Ndani ya ukumbi.
ndani ya ule uwanja unakuwa branded na themes za Drake.
Yeah.
Sasa hii inafanya nini? Hii inasaidia kwa sababu kama unafahamu, Toronto Raptors is the only basketball team nje ya Marekani.
Marekani.
Kwa hiyo watu, alafu ukiangalia Canada ilivyokaa imepoa. Hata yani tulivyoenda, it's sparsely populated, less populated, eneo kubwa ni ice, it's very cold, kwa hiyo obviously ina affect population growth. Kwa hiyo unakuta kwamba mwamko wa mchezo haukuwa kivile. Ndio maana hata hao kushinda it's been historical, kwa sababu imebidi wafanye mikakati ya kimahususi ya kuhakikisha kwamba mchezo ule unakubalika. Kwa hiyo ni watu ambao wako very passionate.
What if Drake angekuwepo? What if Drake?
Tungeonana for sure, kwa sababu nilitembelea facility yao, nilikuwa na wale wachezaji na hawana complications.
Eh?
So ninachokipenda kutoka kwao ni wana mikakati na wana follow through. Na sisi tumetumia nguvu nyingi, sio mimi tu, hata Coach Bahati unamfahamu, kumconvince afanye kitu Tanzania nje ya ile junior NBA. So finally tunamshukuru Mungu, wanakuja mwezi wa 8 katikati, mwezi ambao pia tutakuwa tuna SADC Summit. So it's going to be a blessed month in Tanzania.
Nice. That's hiyo ni announcement rasmi kupitia XXL.
Wewe mi kingine ambacho napenda kukiona kwako ni jinsi ambavyo una malengo, yaani unaizungumzia Kisarawe ni kama yai lako, unalibeba, unalilea, unaenda nalo. Bahati mbaya huko kwenye serikali ya JPM, wakati wote anaweza kuondoa Kisarawe akakupeleka wilaya nyingine, ama ukapanda nafasi ya juu zaidi ukawa mkuu wa mkoa.
Inshallah.
Unafikiri itaathiri vipi hiyo Kisarawe ambayo unaiongoza sasa hivi?
Au balozi wa ice.
Uzuri tuna halmashauri. Mipango yote ambayo tunaifanya tunashirikiana na halmashauri. Na kwa hiyo kuna mfumo tayari ambao upo. Kwa hiyo sisi tuna feed tu kwenye ule mfumo.
Okay.
Of course, uongozi mbalimbali, viongozi wanatofautiana. Lakini angalau kuna ule mfumo kwamba haya ambayo hii mikakati kama ni elimu, ni ya afya, inaingia kwenye mfumo na mfumo unasimamia. Na sisi ni matarajio yetu kwa sababu ni vitu vizuri, basi viongozi watakaokuja hapo baadaye wataviendeleza na kuvikuza. Yeah, lakini unajua uongozi it's wewe una interest gani? Sisi tumeingia pale, we are young, ukiangalia mkurugenzi young, unajua viongozi wengi, mbunge wetu kijana. Kwa hiyo wanasema tusipeleke, tusiwe na ukuta sana, tubomoe maukuta hayo, tuchanje mbuga.
Hivi Jojo, hivi mshahara kiasi gani ukiwa mkuu wa wilaya?
Mshahara it's no, okay, unajua kwenye hela huwezi kusema hela nyingi kama huko nayo.
Itakuwa hela nyingi.
Mimi leo hii sasa kusema shilingi 100, 1000 nyingi, wakati huko nyuma sikuwa na hiyo 1000. You know how money is, eh?
Okay.
Kwa hiyo ni mshahara ambao unatutosheleza katika nafasi zetu.
Kwa hiyo itakuwa ndogo.
Mshahara wako ni mdogo, Cloud.
Ah, wewe wa kutosha Jojo.
You see?
Come on, man.
Yeah. So
Yeah, Clouds tena. Hey, hivi ninavyokuambia.
tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututeua katika hizi nafasi.
Shout out to you Jojo, unatisha sana na ni kitu kizuri.
Haya, unajua.